Mahali hapa ni pazuri kama nini. Haleluya, haleluya. Mimi naitwa Harris, jina langu la katikati ni Newman Kapiga. Haya majina nilipewa. Jina Kapiga sio jina la baba yangu, ni jina la babu yangu na jina la babu yangu mzaa mama. Kwa hiyo mimi nimekulia upande wa mama, kwa sababu baba alisema mimi sio mtoto wake. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana. Mwanzo nilikuwa sielewi, lakini siku hizi nimeshukuru Mungu sana. Kwa nini sijatumia jina la baba, nimetumia jina la babu wa mama? Kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi. Na hilo jina la Harris Kapiga ni la baba wa mama yangu, alikuwa ni mchungaji. Mchungaji wa kanisa la Pentecost. Alianza kazi ya Mungu miaka ya kabla mama yangu hajazaliwa. Kwa hiyo baadaye ndio nikaja kugundua, labda Mungu alijua kwamba haka katoto haka katabeba mafuta haya, kukarahisishia mambo, kakitumia jina la mtumishi wa Mungu katatembelea nyota ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kila jambo kwenye maisha huwa linatokea kwa makusudi. Mwanzo ilikuwa inaniumiza sana, na bahati nzuri sijawahi kuona baba yangu tangu nimezaliwa, na kwa bahati nzuri alifariki mapema. Kwa hiyo kwa bahati nzuri sijui sura yake, kwa sababu hamnaga bahati mbaya kwa Yesu. Hata kama jambo likitokea linaonekana baya, huwa kuna uzuri nyuma yake. Kwa hiyo baadaye nilipokuwa mkubwa, kama niko form 1 hivi, basi nikasema ngoja nikatembelee nione alizikwaga wapi yule mshua. Kwa hiyo nikaenda kwa mshua nikamwambia, mshua, nimekusamehe mshua. Kwa sababu kuna mambo mengi sana niliambiwa, mengi sana kuhusiana na baba, mengi sana. Kwa hiyo moyo ulikuwa yani uko hivi. Baba mimi sijui, baba mimi sijai kumuona mimi. Kwa hiyo huenda Mungu alisababisha hivi ili niwe baba wa wengi. Kwa hiyo nikatembea nikafika kaburini pale, nikafika nikamwambia mshua, ndio mimi ndio nimekuja hapa, nimekuja kukusalimia. Bwana amekuwa mwema sana, niko naendelea mbele. Sijakufa tumboni, sikupata utapia mlo, na Bwana amenisaidia, ameninua hapa nilipofika. Amen, amen. Mimi ni mchungaji, nachunga kanisa linaitwa Nchi ya Ahadi kule Bagamoyo, lakini pia Mungu amenipa neema, nafanya kazi na TV. Kwa hiyo ukifungulia Clouds TV kila siku jioni, Bwana amenipa neema, unaona sura yangu. Na hiyo ni neema. Sio kila mtu anaonekana kwenye TV kila siku, unajua. Viongozi wengine mpaka wana matukio ndio wanaonekana, lakini mimi mtumishi wa Mungu nilikataliwa na baba sijui, kila siku ukijua unaniona huyo nimeonekana. Mungu anatupa neema. Haleluya. Lakini Bwana amenisaidia. Salamu kutoka kwa mke wangu. Tarehe 6 mwezi wa 12 tulifikisha mwaka wa 20 tangu tuoane, na Bwana alitupa watoto watatu wa kiume. Wa kwanza anaitwa Ushindi, wa pili anaitwa Shujaa, wa tatu anaitwa Furaha. Ya kwanza yuko form 6, mwingine yuko anaingia form 4, mwingine yuko darasa la pili. Amina, amina. Na nimekuja Iringa kwa sababu ya neema ya Yesu. Nimeongozana na ana vyeo viwili huyu. Cheo cha kwanza ni mwenyekiti wa baba kanisani, cheo cha pili ni mwenyekiti wa vikoba kanisani. Anaitwa Jordan Senye. Njoo si usalimie angalau. Baada ya kwanza ilikuwa imebanana, tusalimie alafu tutatumia muda vizuri tu. Mwenyekiti wa baba, mpigeni makofi. Yeye ameoa, ndoa yake sasa inafikisha mwaka tarehe 24 mwezi huu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza nashukuru baba na mama kwa ukaribisho huu. Sio mgeni sana, hii ni mara ya pili kukanyaga mahali hapa. Na huwa tunabarikiwa tukifika hapa. Tunajisikia tupo nyumbani, ndio maana tunatamani kuja kila siku. Nashukuru kuwaona. Kwa majina mimi naitwa Jordan Alex Senye. Nimeoa mke mmoja anaitwa Janet Jordan Senye. Anawasalimu. Lakini pokeeni salamu kutoka kanisa Nchi ya Ahadi.
iliyopo Bagamoyo. Tunawapenda pia. Kwa vyeo kama nilivyotambulishwa na mchungaji wangu ambaye nanyenyekea chini yake kwa mafuta yake, Pastor Harris Newman Kapiga, ni mwenyekiti wa baba kutoka kanisa Nchi ya Ahadi, lakini pia mwenyekiti wa Vikoba. Tuna vikoba yetu inaitwa Nchi ya Ahadi Vikoba. Vikoba tulianzisha baada ya kufundishwa somo kama tuliojifunza asubuhi, wale waliokuwepo asubuhi, lile la malengo. Kwa hiyo kwenye ile malengo kwenye kiuchumi pale, na sisi tukachukua, tukasema tusitoke hivi hivi, maana tukujikwamue kiroho, kiafya, lakini kiuchumi pia tuangalie. Kwa hiyo tukaanzisha kikoba na Mungu anatubariki, tunaendelea vizuri. Asanteni sana.
Amen. Kwa hiyo wale wenye vikoba mnapata experience pale, tutaweza kuambiana wenzenu tunafanyaje, tunaendelea mbele, kwa sababu mimi kuja hapa nimetumia hela, nimekuja. Hii microphone imenunuliwa kwa hela. Haya maji ni hela. Hivi viti vizuri, mwanzo tulikuja tukuta makochi. Hivi viti vizuri ni hela. Huko ni hela. Kwa hiyo tuliokoka tunahitaji fedha. Si ndio? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Sasa kama sisi ni watoto wa Mungu, hela pia ni ya kwetu, ili mambo mengine yaweze kwenda. Hata Biblia yangu nimenunua hela. Haleluya, haleluya. Basi Bwana amenipa neema, nitazungumza mambo machache ambayo amenipatia kwa muda huu na nasikia furaha. Nisema nimekuja Iringa, kina mama wamenialika. Leo saa 11 kuna mkutano wa kina mama wa Iringa. Nitazungumza pale nguvu ya mwanamke. Nguvu ya Mungu. Alimheshimu sana mwanamke, akamshirikisha uumbaji, anabebaga kiumbe hai. Kwa hiyo kila tunayemuona dunia alikaa tumboni kwa miezi. Na kina mama mngejua hiyo nguvu, kama Mungu amewashirikisha uumbaji, dunia ingetembea miguu juu kichwa chini. Na ile nguvu mngeitumia hata robo tu, I'm telling you, it could be very far. Hallelujah. Matokeo yake labda kina mama wengi na mfumo dume tulikuwa nao tukawagandamiza, wakahisi wenyewe ni wanyonge, kumbe sio wanyonge. Nguvu ya pili sio mahubiri yangu ya mama, nitafundisha siku kina mama akileta semina. Mwanamke ameumbwa kwa mfupa, mwanaume ameumbwa kwa udongo. Mtu akizikwa mifupa waga inaoza. Hiyo napita tu. Kwa hiyo nitaongea kule. Lakini cha pili ambacho Jumatatu kesho kuanzia saa 2:30 nitakuwa pale Sunset Hotel. Natamani niongee na watu kama kina Luvanda, kina wetu, ili na wale wanaofanya biashara alafu hujui namna ya kuuza bidhaa zako au huduma zako kiubunifu. Nimemwambia na baba askofu kama atanipatia watu kutoka kanisani ili pia tusaidiane namna ya kuuza. Nikisema tu natoka kanisa Nchi ya Ahadi, nimeuza. Nimeuza kwenu nyinyi wote. Kwa hiyo hata huduma pia ukisema natoka kanisa la EAGT Frelimo mwisho wa lami, umeuza. Kwa hiyo tutaongea hivyo kwa masaa machache. Kama unamfanya biashara upo, utamuona Jordan baadaye, uandikishe jina tuweze kujua namna gani kesho tutafanya, kwa sababu tulikuwa tunakuja kwa hela nyingi, lakini kanisani hapa tutatoa ofa kwa hela kidogo tu, halafu mtakuja na masaa ni matatu manne. Watu ni rafiki yangu, kama atakuwa na muda nitamuona. Unaweza ukajiuza binafsi kwa uzuri, unaweza ukauza pia bidhaa uliyokuwa nayo, halafu tutaendelea mbele. Mmenielewa wapendwa? Wangapi wamenielewa? Amen, amen, amen. Asante. Kila siku, kila saa, umwaminifu. Kila siku, kila saa, umwaminifu. Kila siku, kila Baba, kila siku, kila saa, Keterelaj. Huwa mziki uendelee kidogo chini, msiondoke. Mama yangu alinipa story, akaniambia nilipokuwa nimefika mwaka mmoja na nusu niliugua sana. Akanipeleka hospitali. Hakuwa na hela ya kulipa hospitali huko Singida. Kwa hiyo ilibidi amwachie jirani mtoto ambaye nilikuwa ni mimi, na nilikuwa naumwa sana. Akakimbia akaenda mbali kwenda kutafuta hela kwa babu yangu, na babu hakumkuta. Akapekua pekua kwenye makoti ya babu, ananiambia alipata sijui shilingi 2, shilingi 1 kama sikumbuki. Akapanda basi akarudi. Haleluya. Akanitibia. Bwana alikuwa mwaminifu sana. Ningeweza kufa kwa wakati ule, lakini Bwana akanitunza, akaniweka mpaka leo na mimi nimepata watoto kwa sababu ya uaminifu wake. Mama alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Ilikuwa rahisi tu kutoa mimba kwa sababu umeleta aibu nyumbani. Mtoto wa mchungaji umepata mimba kabla hujaolewa. Yaani ilikuwa ni rahisi kwamba kwanza hawajui, ngoja nichukue vidonge ninywe mimba itoke niendelee na maisha mengine. Lakini alivumilia aibu. Mimi nikazaliwa. Sijui umekuja asubuhi ya leo ni wapi ambao unahisi umekwama. Rababobo shakata. Unatamani Bwana akuchomoe, akusogeze, akupeleke. Nataka niombe nawe kwa dakika chache. Mungu ni mwaminifu kuliko unavyofikiria. Hata kuna nyakati sisi sio waaminifu, lakini Mungu anakuwa mwaminifu, anatupitisha, anatulinda, anatutunza. Na leo umeingia nyumbani mwa Bwana, anataka athibitishe uaminifu wake. Kila siku
Kila siku, kila saa,
tuimbe mara moja tena wote hiyo.
kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa,
Sijui unapitia hali gani, lakini Mungu anajua unachokipitia. Labda umefika sehemu ukaona mbona kama ni mzigo, hata kuokoka kwenyewe naona mbona kama yani niende tu nifanya nini? Hey, nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu kuliko unavyofikiria. Na amenituma nikwambie hawezi kukuacha. Hata kama wanadamu wanaweza kukuacha, lakini yeye hawezi kukuacha. Kama ulivyokuwa tumboni kwa mama yako akakulinda akakutunza, ulivyozaliwa kuna wengi walifariki na mwaka jana wamefariki, lakini Bwana ameendelea kukutunza mpaka sasa hivi. Yeye ni mwaminifu sana. Sijui umeingia asubuhi ya leo na kitu gani hakiko sawa, unatamani Bwana akusaidie. Rababababo sheketasa. Nataka niombe na wewe. Kama unafikiri uko hapa unasogea hapa tuombe na wewe. Sogea na wewe kwa dakika chache niombe na wewe. Mwambie Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Nataka niombe na wewe. Sijui unapitia kitu gani. Kama una kitu kigumu unahisi uko chini, unatamani uinuke uendelee mbele, njoo tuombe na wewe dakika chache tu ili niendelee kufundisha. Rababababo sheketa, rababa shakata seshe. Jipange tu hapa. Rabo sheketa, rababababo sheketa, rakata sasha. Bwana anajua, Bwana anajua, Bwana anajua unachokipitia. Bwana anajua unachokipitia. Bwana anajua unachokipitia. Bwana anajua unachokipitia. Rekatososha rabababa. Njoo tuombe na wewe. Bwana anajua unachokipitia na yeye ni mwaminifu. Kama ni shule, kama ni uchumi, kama ni mahusiano, kama ni ujane, Bwana anafahamu.
Unatenda Bwana,
Kama ni biashara yako, Mungu anajua, anataka kutendea jambo jipya. Reka baba bobo sheketesesha.
mwaminifu kwetu Bwana, mwaminifu, hujawahi shindwa
Mkono wako juu tuombe.
Mwaminifu,
Hekatososha rakatososhe.
unatenda
Unachokipitia utavuka kwa jina la Yesu. Hauwezi kufa, utaishi, usimulie matendo ya Mungu. Hata kama inaonekana moto umekuwa ni mkubwa, kwa jina la Yesu Mungu mwaminifu atakusaidia, utavuka.
watuhurumia Bwana, mwaminifu, unatusaidia Yawe, mwaminifu,
Shakotoso shakata.
mwaminifu maishani mwetu, mwaminifu.
Mungu naye mhubiri kwenye madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu Bishop na Mama Ezekiel Mwenda, wana wa Israeli wakati wanatoka, wameshatoka Misri, wanataka kuvuka waende nchi ya ahadi, walipita mto Jordan, na Mungu akafanya muujiza mwingi tu, akaamua kuyasimamisha yale maji, halafu pakawa pakavu pale baharini. Na alikuwa anafanya vile kwa sababu alishafanya kwenye bahari ya Shamu wakati wana wa Israeli wanavuka pia, wakati maadui wamekuja wanakimbia, Bwana akafanya nini? Akatenganisha yale maji kama ukuta ukasimama, wana wa Israeli wakapita. Mungu huyo ndio naye mhubiri hapa. Kwa jina la Yesu, mahali ambapo unaona kwamba kuna mto na maji unafikiri huwezi kupita, Bwana atafanya muujiza, atatenganisha maji, ataachia nchi kavu, utapita kwa jina la Yesu Kristo. Umeona maadui wamekuwa wengi wanakukimbiza, uchumi wako, afya yako na vitu vingine, unahisi kabisa watakumaliza. Hawawezi wakakumaliza. Mungu wa Israeli yuko, Mungu wa EAGT Frelimo kwa Bishop Mwenda yupo, anafanya kazi kwa jina la Yesu Kristo, atafanya kazi na utavuka kwa jina la Yesu Kristo. Luka 13 inasemaje? Luka 1:37 inasema hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa jina la Yesu hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hata ambayo umeyaona hayawezekani, Mungu yuko tayari kufanya yawezekane kwa jina la Yesu. Kwa kibinadamu na akili zako unaona ni magumu, lakini kwa Mungu hakuna lililo gumu, hakuna lisilowezekana kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia roho ya ushindi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia roho ya kupita kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia roho ya kusimama na kumwamini Mungu upite kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna maadui walijipanga kwa ajili ya kukuangamiza, watakuja kwa njia moja na Bwana atawatawanya kwa njia saba. Amani ipitayo akili zote ikufunike wewe sasa na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Machozi yako Bwana ameyaona. Ufute machozi yako kwa sababu anatenda muujiza na atatenda kwenye maisha ya kwako. Utasimama na utakwenda mbele. Roka baba shakatasara reke bebebebe shandalala rakatososhe sheke bebebe shabo saka. Jesus. Rakababa shakatasasha rekatoso sheketa rabababa shekete rababa shakatasa shekete rabababa shandaraba seke rabababa sheketese rabo shakata. Bwana amesikia. Ulivyouzunguka mlima huu inatosha. Geuka sasa uone utukufu wa Mungu. Anakusaidia kwenye jambo lako. Yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Akisema anatenda huwa anatenda kwa jina la Yesu, na huwa inakuwa kwa jina la Yesu. Reketesesha kabababosha rakatasa shekeke rababababo sheketesesha. Hakuna chochote kitakachokuzuia kufikia kusudi la Mungu kwa jina la Yesu. Hata kama hofu imetanda, hatujapewa roho ya hofu kwa jina la Yesu Kristo. Tumepewa roho ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Rekebebebe shakatose sharababos. Ninaachilia nguvu ya pekee kwenye maisha yako kwa Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu yenye uweza usio kawaida kwenye maisha yako, ikatende kazi, ikakupe kusimama na uendelee mbele na Mungu wako kwa jina la Yesu Kristo. Kama we ni msichana ulipoteza usichana wako na unajuta, Yesu Kristo anaweza kukuletea usichana wako tena. Kama we ni mjane, usiwe na wasiwasi. Mungu ni mume wa wajane. Wewe ni yatima, Mungu ni baba wa yatima. Utapita, utapenya kama Bwana alivyonisaidia mimi, kama Mungu alivyonisaidia mimi, na nimefika hapa. Ninaachilia nguvu na neema kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunaona watu wameenda mbele zaidi, huwa tunahisi labda sijui wamepitaje, wamekwenda kule, lakini kumbe kuna nyakati ambazo Mungu tu amewasaidia, wamevuka na wameenda. Na Mungu huwa hana upendeleo, anamsaidia kila mtu. Haleluya, haleluya. Mimi naachilia hiyo roho ya kujisikia kwamba unaenda vizuri na hakuna kibaya kitakachotokea kwenye maisha yako. Mungu ndio anayejua hatima ya maisha yako. Hata kama giza linaonekana ni nene, ngoja nikwambie, asubuhi itakuja tu kwa jina la Yesu. Haijalishi umetoka familia namna gani. Unaweza ukawa hujaenda shule hata darasa moja, it's okay. Lakini Mungu ni Mungu wa kila mtu. Kila mtu anampa njia yake kwa ajili ya kuendelea mbele. Haleluya, haleluya. Sijui kwa nini nimesema hivyo, lakini nilisikia tu niseme hivyo ili tuweze kuendelea mbele kwa uzuri. Asubuhi nilikuwepo hapa na nikazungumza kitu kimoja kizuri, lakini ngoja nianzie mahali ambapo Mungu atanisaidia. Naomba uandike madhara ya kutokusoma Biblia. Madhara ya kutokusoma Biblia. Madhara ya kutokusoma Biblia. Utakwenda kwa haraka kidogo, utakuwa vizuri. Dhara la kwanza, usiposoma Biblia ambaye ndio mwongozo wetu wa neno la Mungu, madhara, dhara la kwanza ni rahisi kudanganywa, ni rahisi kuchanganyikiwa na kupotea. Kama hausomi Biblia, hiki ni kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakipata kama hasara au dhara. Ni rahisi kudanganywa, ni rahisi kuchanganyikiwa na ni rahisi kupotea. Mathayo 22 mstari wa 29. Unajua inasemaje Mathayo 22 mstari wa 29? Inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa hiyo dhara la kwanza, ukiwa usome Biblia, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, rafiki, baba yangu, mwanangu, ni rahisi kudanganywa, ni rahisi kupotea na ni rahisi kuchanganyikiwa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hujui Mungu anasemaje juu labda ya ugonjwa wako. Ukipimwa ukaonekana una ugonjwa, ni rahisi kuchanganyikiwa na kuanza kukimbia ovyo. Lakini ukijua Mungu anasema nini juu ya afya yako, nitakuponya pamoja na magonjwa yako. Ukijua Luka 1:37 ambaye anasema hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, unaijua. Na unaijuaje? Umeisoma. Kwa maana hiyo ukikutana na hali hiyo sio rahisi kudanganywa. Mtu akikwambia bana, unaumwa, twende basi kwa mganga kienyeji. Unidanganye. Najua Mungu wangu huwa hashindwi na kitu, hata hili atapona. Kama ameruhusu hili, bado ananitakia jema, tutakutana naye mbele ya safari. Ayubu akamwambia mke wake, kwani ni mema tu yatupate na mabaya kwa ajili ya nani? Kwa sababu alikuwa anajua kwamba kumbe kwenye nyakati za maisha ya kiroho unaweza ukapitia wakati mgumu, lakini huwezi kumwacha Mungu. Na haimaanishi Mungu hayupo. Mungu yupo. Andika Zaburi 119 Zaburi 103, Zaburi 104. Ukiwa usome Biblia, madhara yake ni rahisi kudanganywa, kuchanganyikiwa na kupotea. Mathayo sura 29, sura 22 29, lakini Zaburi 111 inasema hivi: mausia yako ni matamu kupita asali kinywani mwangu. Zaburi ya 103 hiyo ndio inasema hivyo, lakini Zaburi ya 104 inasema kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kumbe unaposoma Biblia unaona sehemu ya kupita na unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhara la pili. Haya, madhara ya pili. Nimesema dhara la pili ni utapata utapiamlo wa kiroho. Ukipata utapiamlo wa kiroho au udumavu, unakosa lishe kwa sababu umekosa lishe ya kiroho, hujasoma Biblia. Na pia ni rahisi kushambuliwa na dhambi. Ukawa Mkristo fulani tu hivi, yani huku uasherati utafanya, utapita huku utakuwa mwongo, huku utakuwa mbea, huku utasingizia watu, utadhulumu vitu, kwa sababu hauna kinga ya kiroho. Ukitaka kuwa mtakatifu na usishambuliwe na dhambi, lazima usome Biblia. Ukisoma Biblia utakutana na andiko linasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Unajua, oh, sitaki, nataka, kwa sababu unauelewa. Haleluya, haleluya. Lakini pia ukiwa usome Biblia ni rahisi kuacha Yesu. Hiyo niko kwenye dhara moja tu la kwa sababu ya utapiamlo wa kiroho. Ayubu 23 mstari wa 12. Anasemaje? Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya rafiki yangu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma neno la Mungu, hata kama unasoma tu unapita, hata sio lazima ujue ni Luka 1:37, lakini ukishajua tu kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana, inatosha. Nyingine utazijua baadaye, lakini hiyo ukishajua ina maana tayari umeongeza afya ya kiroho chako. Bwana asifiwe sana. Uko shuleni hujafanya vizuri, unajua bana, bado Mungu ana kitu ambacho kinaendelea pamoja na maisha yako. Haleluya, haleluya. Mama mchungaji, mimi nilivyomaliza form 4 zamani kama miaka 30 iliyopita, na nikafeli, nikawa na F za kutosha tu mwalimu, nikawa na F za kutosha tu, na nilikuwa nimeokoka namjua Yesu. Warumi 8 ile 28 kuendelea, lile neno ndio lilikuwa limenisaidia katika kila jambo. Mungu hufanya kazi na wale wampendao kuwapatia mema. Neno hilo, kwa sababu roho yangu ilikuwa imeshibishwa, leo na degree 3. Lakini ningekuwa sina Yesu, umefeli na ulikuwa ndo unategemea shule, ungebakia hapo kaanguka chini ukasema ngoja nianze kula bangi. Na nilikuwa mtoto. Mungu mwenyewe yuko wapi? Ngoja zangu bangi, maisha yaendelee. Lakini kumbe sio. Lile neno sasa likawa limenipa msuli. Ile situation ya kufeli shule na unatoka nyumba ambayo familia haieleweki, ulikuwa unajua nimefaulu, unasoma sekondari mambo yatakuwa mazuri, halafu mambo hayawi mazuri, unapiga mweleka. Lakini ukiwa unasoma Biblia unaelewa, ukikutana na hali ya kukukatisha tamaa unasimama, unaendelea mbele, kwa sababu una chakula cha kiroho na hauna unyafuzi. Dhara la tatu, ukiwa hausomi Biblia, dhara la tatu, unakuwa mtu mwenye hofu wakati wote. Unakuwa mtu mwenye hofu wakati wote. Asiyesoma Biblia anaishi kwa wasiwasi mno.
Maswali kama haya huwa yanakuja ya mtu mwenye wasiwasi. Swali la kwanza, Luvanda ameniambia nikafanye biashara na mimi hela sina. Na kahela kangu kadogo nimekaeka. Nikianzisha biashara nikishindwaje? Haya ni maswali ya mtu mwenye hofu, hana ujasiri. Haleluya, haleluya. Lakini waliokoka ni majasiri kama simba, kwamba okay, kama Bwana amezungumza na mimi kuanzia biashara, nina shilingi yangu 200, si ndio? Na shilingi yangu 2000. Nimeambiwa nianzishe biashara. Kwani shilingi 2000, kwani kiatu cha mtumba shilingi ngapi? Kiatu cha mtumba naweza nikapata shilingi 500. Hey, naenda kuuza. Hicho nimenunua kimoja, hichi kimoja, kuna jirani yangu ana watoto, tamuuzia, nimenunua kwa shilingi 1500, nitamwambia mimi nimenunua kwa shilingi 1000 ngapi, niongezee hapo faida yangu, huyo nimeondoka. Sina wasiwasi na buku mbili yangu itanizalishia. Bwana yuko pamoja na mimi, fungu la 10 nitatoa, fungu la sadaka ya shukrani nitatoa, sadaka ya maendeleo nitatoa, taendelea mbele. Lakini ukiwa usome Biblia, wasiwasi umekuja. Swali la pili, jamani, mimi nazeeka, sijaolewa, sijaoa. Una wasiwasi, umri unaenda. Afu sasa duniani wanatuambiaje? Wanatudanganya. Wewe mwanamke akifika miaka mingapi hawezi kushika mimba? Wewe si utafute tu mtu uzae naye basi upate mtoto uendelee mbele. Kama huna Biblia unadanganyika kweli, unaingia kwenye uasherati, unapata mtoto, mambo mengine yanakuwa mabaya sana. Lakini kama ukiwa na Mungu, unajua hakuna kuwahi, hakuna kuchelewa. Mungu ananiwazia mema, ana mawazo mema pamoja na mimi. Come on, nitaendelea siko sawa kabisa, vitu havieleweki. Ndio maswali ya watu wenye wasiwasi. Jamani, hata sijui havieleweki inakuwaje. Isaya 26 mstari wa 31. Biblia inasemaje? Utamlinda yeye ambaye moyo wake unakutegemea katika amani kamili. Kumbe kwa sababu tunalindwa, hamna haja kuwa na wasiwasi kabisa. Unajua kuna Mungu, ukimtegemea Mungu anakulinda kabisa, na mambo mengine yanaendelea mbele. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Dhara la nne, nakimbia kwa sababu ya muda. Dhara la nne, ukiwa hausomi Biblia unafanya makosa katika kila ulilolichagua. Unafanya makosa katika kila ulilolichagua. Unafanya makosa katika kila ulilolichagua. Kwa sababu ukipofu. Neno la Mungu ni mwanga na taa za miguu yangu, wewe hulisomi, kwa hiyo huoni matokeo yake, unaangukia mahali pabaya. Mtu yoyote asiyesoma neno la Mungu, hajaoa, hajaolewa, kwa sababu ni kipofu, haoni, anaweza akachagua mke asiye wa sawa, mume sio wa sawa, na ndoa ikawa shubiri. Ukalia kila siku kwa sababu wewe kiatu chako mguu wako namba 6, umeenda kuvaa kiatu namba 9, hakikutoshi. Utaweka matambara mbele, si ndio ile kiatu kikutoshe? Kidole kitaanza kukua cheusi kwa sababu kimeoza. Wewe unavaa namba 6, unaenda kuchukua kiatu namba 4, unang'ang'aniza weke mguu sawa, mguu unaweza ukaingia, lakini unaanza kutembea hivi. Miguu viatu vimebana. Kwa hiyo ukiwa usomi Biblia, hata unapoingia kwenye ndoa, kwa sababu ni kipofu huoni, unaweza ukaoa mwanamke sio, unaweza ukaolewa na mtu sio. Na ndio maana ndoa siku 2 siku 3 zimekufa, kwa sababu walikuwa ni vipofu. Hakuna neno la Mungu ambaye ndio taa na mwanga ya miguu yangu. Ninaponyanyua mguu hivi kama naona, najua nakanyaga wapi, najua nakanyaga wapi, naenda wapi. Kwa hiyo hata mtu unayemchukua ni mtu wa sawa, ukirudi kwenye maisha unaendelea mbele. Vijana ambaye hamjaoa na kuolewa, kama usome Biblia lazima uangukie pua tu, kwa sababu utamuona mtu kwa muonekano wake, utamchagua kwa sababu anavyoonekana, kumbe sio mtu wako wa sawa. Lakini njia ya kupona ni kusoma Biblia kila siku. Wakristo wa kweli wanasoma Biblia kila siku.
Kuna dili zingine zinakujaga watu wanaweza kukutapeli. Kwa hiyo kama unasoma Biblia, mtu akija ambaye unajua huyu ana roho ya kunitapeli, anachokuambia bwana sikiliza, tukichukua hela hii tutaweka hii, itazaa mara mbili mara tatu, tutaendelea, kwa sababu una macho na una mwanga na unajua huyu sio. Kuna habari jirani yako atakuletea habari za 1 2 3 4 5, lakini kwa sababu tayari uko na mwanga na neno la Mungu unajua huyu sio. Wafanyakazi wenzio kanisa, amini kazini, watakuja watakwambia 1 2, unajua huyu sio. Kwa sababu umejawa na neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Utapata marafiki sio, watakupoteza kwa sababu wewe ni kipofu. Hosea 4:6 inasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi pia nami nitakukataa wewe. Na maarifa ya maisha ya kiroho yanapatikana kwenye neno la Mungu tu, asikudanganye mtu mwingine. Na kwenye neno la Mungu ukisoma, kuna Roho Mtakatifu anakusaidia kutafsiri, unaendelea mbele. Niko kwa ajili ya kuwakumbusha. Tumemaliza siku zetu 40. Huenda mimi ninaweza nikawa ni majibu ya maombi yenu, kwamba baada ya kuwa tumeomba siku 40, misuli yetu ya kiroho imetuna, tuko karibu na Mungu sana, tunaweza tukatembea vizuri mno, tuna nguvu sana, tumekaa kwenye maombi. Tuongeze na kusoma neno la Mungu kila siku. Na majira haya nimekuja majira ya mwisho wa mwaka, ili mwaka 2024 tutembee katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Raba shakata. Na mtu yote ambaye anasoma neno la Mungu utamuona tu anavyotembea, si ndio? Akikutana na kitu ambacho anakwenda mbele, akikutana na mtu wa kumhubiria injili anamhubiria injili, akikutana na mtu ana mapepo anamuombea, akikutana na mtu ameikata tamaa anamuinua, akikutana na majungu hayampi shida, akikutana na marafiki waovu anajua marafiki wasio waovu, kazini akipata kasheshe hatikisiki, biashara hatikisiki, anajua Mungu aliyemwamini na amejawa neno la. Wataalamu wanasema kila baada ya dakika 6 mtu anashika simu yake. Sijui mnazionaga hizo. Yaani tunakaga hivi, unaweza kukaa ukakaa wewe, ikifika dakika 6 tu huko umechukua, angalia uchungulie. Hata uangalie tu saa. Sasa watu wengine nikifika nikaenda kwenye Instagram vijana, kwenye WhatsApp ndene umeingia. Mungu na atusaidie. Ile kiu ya kuangalia simu kila baada ya dakika 6, hebu fikiria una siku 365, kila siku unasoma Biblia siku 365, utakuwaje? Biblia yote ina vitabu 66. Kuna Agano Jipya, kuna agano. Basi utasema kwamba okay, mwaka huu mimi nitahakikisha tu kwamba nasoma vitabu vya Injili. Basi Injili ya Mathayo, Luka, Marko, Yohana. Unakula vitabu vyako vinne mwaka mzima. Mimi nikwambie, utakutana na matendo ya Yesu kule alikuwa ameponya wagonjwa. Utakutana na matendo ya Yesu kule ametoa mapepo. Utakutana na matendo ya Yesu kule ameongea nafsi ni mwako. Hey! Acha. Kuna utamu, nataka nikutie hamu ya kusoma neno la Mungu. Kama waga tunaona neno la Mungu lina kinai, halina utamu. Yani ukianza kusoma unasikia unasinzia. Leo kwa jina la Yesu tutarudisha ile hamu, tutasoma Biblia. Tutakuwa ni Wakristo ambaye unajua tu kama madaktari wanakaa miaka 7 wanajifunza, miaka 6 wanajifunza. Yangu ni daktari, amekaa miaka 5 shuleni na sasa hivi yuko mwaka wa 6 anajifunza kwa vitendo. Sisi tuliookoka na Biblia yetu tuna mwaka wa 5 wa 6 hujamaliza Biblia. Nimeokoka na miaka 10 kwa Yesu. It's okay. Umesoma vitabu hata vitatu. Na hii ninayosema mimi sio ya madhabahuni. Madhabahuni tutakuja, mama mtumishi tutafundishwa, lakini ukirudi nyumbani, mbona chakula unakula mara 3? Inakuwaje Biblia hata mara moja usome? Ujue usiposoma Biblia kuna madhara. Dhara la kwanza nimesema ni rahisi kudanganywa. Dhara la pili nimesema utapata utapiamlo wa kiroho. Dhara la tatu nimesema utakuwa ni mtu mwenye hofu. Dhara la nne nimesema utafanya makosa kwa kila unachokichagua. Na dhara la tano, huwezi kuelewa namna ya kuishi maisha ya Kikristo.
Dhara la tano, kama usome Biblia huwezi kuelewa namna ya kuishi maisha ya Kikristo. Kama utakuwa usome Biblia, dhara la tano, huwezi kuelewa namna ya kuishi maisha ya Kikristo. Huwezi kuelewa namna ya kuishi maisha ya Kikristo. Wapendwa wa EAGT Frelimo, mwisho wa lami kwa Bishop na Mama Ezekieli Mwenda, saa 6:36. Naomba niwaambie, neno la Mungu lina majibu ya matatizo yote. Neno la Mungu lina majibu ya changamoto zote tunazopitia kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa maana hiyo, ukiweza kupata muda na ukasoma Biblia, andika hii, maisha ya Kikristo ni maisha ya kumtumania Mungu katika kila kitu. Maisha ya Kikristo ni maisha ya kumtumainia Mungu katika kila kitu. Utafahamu maisha ya wanandoa wa Kikristo wanatakiwa waishi vipi kisoma Biblia, si ndio? Kitabu cha Wakorinto si kimeeleza? Kitabu cha Wakorinto kimeeleza habari za ndoa, kimeeleza kila kitu, kimeeleza habari ya upendo. Kwa hiyo ukijua wala upate shida, utajua ndoa za Kristo zinatakiwa zije. Mkichumbiana kama Wakristo vijana, mnajua mipaka yenu kama mnajua neno la Mungu. Kuna mimba zinakuja kanisani, si ndio jamani? Kwa sababu watu hawajui mipaka kwamba msichana kumpenda mvulana ni jambo la kawaida. Lakini mnaishije wakati mmependana mpaka muingie kwenye ndoa? Biblia imesema kijana na magani awe msafi, aisafishe njia yake. Kwa hiyo kama unajua unasoma, unaweza ukatembea vizuri na ukaendelea vizuri. Lakini pia unawezaje ukaishi na ndugu wa mume wako? Unawezaje ukaishi na mawifi zako? Biblia inasema. Unawezaje kuishi na wafanyakazi wenzio? Unawezaje kuishi na wafanyabiashara wenzio? Biblia ipo. Uko shuleni unatakiwa uishi vipi kama unasoma? Uko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kama Mkristo, mambo yote yale unayapata kwenye Biblia. Nimesema maisha ya Kikristo ni ya kumtumainia Mungu kwa kila kitu. Sema amina. Wakati mimi na story nyingi za kwangu, nyingi sana, ambazo nachukua kipande kadogo naongea, vingine na viachaga za baba, sijui za shule. Na basi maisha yalikuwa magumu sana wakati nimemaliza shule tu form 4. Ile umefeli na maisha kama magumu. Kwa hiyo mama alikuwa ameolewa sehemu nyingine. Ikabidi sisi tumekuwa kidogo tuondoke ile sehemu nyingine, twende sehemu nyingine tukaishi wenyewe, mimi na mdogo wangu na wadogo zangu wawili. Na sehemu tulikuwa tunaishi ilikuwa haina choo. Kibano haja unaenda wapi? Kwa jirani utaenda kila siku. Kuna siku unakuta jirani kafunga na funguo kebe. Tumbo linakukata, unafanyaje? Kwa hiyo tulikuwa tuna karai ketu hivi tunaweka na mchanga. Halafu tunamaliza shughuli kule. Tuko Dar, sio Iringa. Lakini kwa sababu tulikuwa tunamjua Mungu, kuna nyakati zile zikifika unakaa sasa unasema okay. Maisha bora au ya tabu, shida zije au zisije, ninatambua kuwa unanifikiri, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Afu na mkazo Mungu uko na mimi, hata kama sina choo leo, najua kuna siku nitapata choo, lakini siwezi kukuacha wewe, nitaendelea mbele zaidi.
Sio unamtegemea Mungu wakati una magari. No, hakuna gari mzee, hakuna shule, hamna kuonekana kwenye TV. Unajua Mungu kama uishivyo. Umesema kwamba hakuna neno lisilowezekana kwako, na mimi leo najua na shida, it's okay. Kuna siku Bwana utanikumbuka. Huwezi kuishi hivyo kama huna neno la Mungu kwako. Hii I am. Maisha ya kukaa bila choo yameendelea. Na nikija huko nakaa pale mbele wameniweka. Sana Bwana, nahitaji kitu gani? Nawezaje kuishi bila kusoma neno la Mungu? Oh! Kweli. Naangalia simu yangu kila baada ya dakika 6. Na kunywa chai asubuhi, na kula ugali mchana, na kula usiku, lakini maisha yangu ya kiroho nawezaje kuishi bila kusoma Biblia? Why? How can I survive to this world? Nawezaje nikaishi kwenye hii dunia ambayo imejaa misukosuko? Ni maombi yangu. Maombi yangu, Mungu akusaidie. Nimesema huwezi kuelewa namna ya kuishi Kikristo. Unajua Kristo tunaishije? Tunaishi Waefeso 6 mstari wa 10. Rababo sheke tarababa. Ni maombi yangu, Mungu akusaidie sana. Nilisema asubuhi nikasema maisha ya Kikristo huwa kuna watu ambao tunashindana nao. Hatupigani kwa jinsi ya mwili, si ndio? Vita yetu sio kwa damu na nyama. Utakwama. Sasa kama ukiwa hujui kwenye Biblia imeandikwa kwamba tunashindana na nani? Tunashindana na falme na mamlaka, tunashindana na mapepo na jeshi lake, tunashindana na wakuu wa giza hili. Siku zote nasema mamlaka na falme, kuna falme za Kiarabu. Si mnajua kuna falme, yani ni nchi ndio tunashindana. Mamlaka, unajua kuna mamlaka ya mapato Tanzania. Kuna yani, kwa hiyo ni ofisi fulani hivi ina mkuu, ina watu, ina madereva, ina manini. Hayo katika ulimwengu wa roho, hao ndio sisi tunashindana nao. Sasa imagine unashindana na lifalme, halafu wewe moyo ndani huna moyo wa neno la Mungu. Utapigwa kila siku. Tunashindana na jeshi la mapepo wabaya. Jamani, hivi mnajua jeshi? Wakati wa uhuru majeshi yanasimama pale, wameshika bunduki zao, wanacheza, majeshi, si jeshi la moto. Hayo ndio ambayo tunashindana nayo katika ulimwengu wa roho. Lakini akisema kwamba wakuu wa giza hili, ina maana kuna mkuu sio wa majeshi, sijui kuna mkuu wa nini, wakuu yani wana mavyeo katika sasa ulimwengu wa roho, kwenye habari za kishetani wale na wenyewe wako kule juu. Hao ndio tunashindana nao. Unahitaji nguvu. Kwa hiyo ukiangalia katika ulimwengu wa roho kuna vita ambayo sisi hatuioni. Na tunalala, mama hatusomagi hata neno tu kuomba huko tu. Hujasoma Biblia jana, hujasoma juzi. Kiamka asubuhi. Kwa sababu hatushindani kwa damu na nyama. Ukiwa hausomi Biblia, akikukosea mwenzako utampa kisasi. Si haujui kama hatushindani si kwa damu na nyama. Hajakusalimia na wewe umsalimii. Kakusema vibaya umenuna. Saidie tuandike hii tumalize. Ili uweze kutembea vizuri, madhara ambayo unakuwa hujui maisha ya Kikristo. Maisha ya Kikristo ni haya: uwe na taarifa sahihi za Mungu. Taarifa sahihi za Mungu. Taarifa sahihi ya kwanza, Warumi 8:28, ambayo mimi ilinisaidia sana kwenye maisha yangu. Katika kila jambo Mungu hufanya kazi na wale wapendao kuwapatia mema. Taarifa ya pili sahihi, Luka 1:37. Ile pale. Tena imeandikwa pale mbele kabisa. Hakuna lisilowezekana kwake Mungu. Taarifa ya tatu sahihi, Yeremia 29 mstari wa 11. Mungu ana mipango mizuri na wewe.
Taarifa ya kwanza nimesema haraka, Warumi 8:28 utasoma. Taarifa ya pili Luka 1:37 utasoma nyumbani. Taarifa ya tatu Yeremia 29:11. Taarifa ya nne Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16 ambaye unasema hivi, anasikia na anajibu maombi. Kwa hiyo ukiona taarifa sahihi utamwomba Mungu tu na kwa wakati atajibu. Lakini Mathayo 7:7 taarifa sahihi inasema ombeni nanyi mtapewa. Taarifa sahihi Mhubiri 8:9, njia za Mungu hazichunguziki. Taarifa sahihi Mhubiri 7:9, hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Hizo ni taarifa sahihi za kimungu. Na kama unasoma Biblia ukizijua hauwezi kupata shida tena ya kuweza kuishi. Nimekimbia eh? Naomba nirudie. Warumi 8:28, taarifa sahihi. Chochote kinachokupata usihangaike, usitikisike, Mungu anajua. Luka 1:37, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yeremia 29 mstari wa 11, Mungu ana mipango mizuri juu yangu. Yohana wa kwanza 5:14 mpaka 15, anasikia na anajibu maombi. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, taarifa sahihi hizo. Mhubiri 8:9, njia za Mungu hazichunguziki. Kwa hiyo kuna mambo mengine yaache tu, kwamba kwa nini leo Harris Kapiga hautumii jina la baba yako? Njia za Mungu hazichunguziki. Mhubiri 7:9, hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa maana ukikasirika kidogo tu unatengeneza na mtu, kwa sababu unajua hasira kaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo hutaki kuwa mpumbavu, mambo yaishi. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kutokusoma Biblia nimesema matano yatakusaidia. Sasa nini ufanye? Lazima uwe na mpango wa kusoma Biblia kila siku na kuomba kila siku. Waliokuwepo asubuhi tuliweza kupata hiyo. Kwa hiyo naomba niwagawieni na nyinyi moja. Na mara nyingi nimekuja kugundua watu wanaweza kawa hawasomi Biblia au watu hawaombi kwa sababu hawana mpango. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mnapaona pale palivyo pazuri, pameandikwa Bethel Temple Frelimo Iringa, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, na pale pametengenezwa vizuri. Hivi mnafikiri hivi vilichomoka tu vikaenda pale pa? Tulikuwa tuna makochi hapa. Kwa hiyo kutoka wazo la mtu tukasema jamani tubadilishe makochi tuweke viti vya, lakini lazima tutengeneze mpango. Viti vya mbao vinanunuliwa. Hela tutapata wapi? Tuchange. Kuna sanduku la maendeleo ya, kuna shilingi ngapi kule? Nani anaweza kututengenezea hii? Kuna kijana namfahamu anaweza kutengenezea, tumuite. Akatengeneza, tumeiona katika uhalisia wake. Hata maisha ya kiroho yeyote lazima uwe na mpango. Na kwa sababu ya muda leo mimi niwafundisheni huo mpango mmoja tu. Omba kila siku, soma neno kila. Mpango wako ukoje? Kama ulikuwa haupo asubuhi, tengeneza ratiba ya maombi. Tengeneza ratiba ya maombi. Jumatatu unaombea nini? Kama unasoma utaombea uelewe darasani. Kama uko na biashara, labda unaombea biashara zako. Mungu akupe watu wasawa, watakuwa sio wezi wa kuibia biashara yako, maono yako waelewe. Jumanne tunamwombea mchungaji na mama mchungaji tu. Sasa wewe ni wewe, mimi natoa tu mfano ili kusaidia. Jumanne mimi namuombea mama na baba na huduma yao na familia yao tu siku nzima. Jumatano unajiombea wewe labda na familia yako. Alhamisi yani hivyo Roho Mtakatifu akusaidie, tengeneza ratiba. Na ratiba hiyo unatakiwa uiandike. Uwe unaiona, unaisoma, halafu unaifanyia kazi. Bwana asifiwe. Nimebarikiwa, amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona ile ratiba inakusaidia. Wapendwa, Hakuna chochote kinachoweza kufanyika vizuri duniani kama hakuna mpango. Na tunaangamizwa kukosa maarifa kwa sababu sisi Wakristo tunaishi holela. Tunasubiri mpaka ibada ya Jumatano ndio tumuombe Mungu. Lakini kumbe unaweza ukawa na ratiba yako ya kumuomba Mungu kila siku. Imagine siku 365 kila siku una jambo lako unamwambia Mungu. Na kuomba kwenyewe ndio nawapeni mpango. Sio lazima nipige magoti nikae hapa kwa sababu naenda kuna shughuli, niko kazini. Lakini Roho Mtakatifu akinikumbusha, leo Jumatatu unaombea nini? Unaombea mke wako. Okay, naombea mke wangu. Natamani mke wangu tuambatane naye siku zote, anielewe mimi kwenye maisha yangu. Anielewe, aone mimi na maono gani, alafu aje kwa msaidizi. Kwa raba boshaka. Naombea mke wangu Dr. Celestina, Mungu msaidie, ampe uelewa. Huku nafanya kazi zangu, Mungu ampe uelewa, anielewe, endelee mbele. Hivyo. Jumatatu pia naombea watoto wangu. Mtoto wangu yuko form 6, Mungu msaidie aelewe. Mungu mpe marafiki walio wema. Mungu muepushe na tabia ambazo sio kwa nzuri. Na Baba, na mimi nataka niingie mkataba na wewe. Ni marufuku kama mimi nilivyozaliwa nje ya ndoa nikateseka, sitaki kizazi changu kije kizae nje ya ndoa. Nimepiga mstari kwangu mimi hapa, umeishia hapa. Hakuna atakayepata mtoto na watoto wa kiume. Hakuna atakayepata mtoto nje ya ndoa mpaka Yesu unarudi. Nawaweka kwenye damu ya Yesu na wafunika, hakuna kitakao wazingira hivyo. Siku yangu imeisha. Kwa nikipata dakika 5 naomba, nikipata dakika 5 naomba, nikipata labda naombea biashara zangu, unaombea. Naombea ushirika, unaombea. Naombea mama yako mzazi, ndugu zako mlizaliwa damu. Kwa hiyo andika ratiba yako nzuri. Jumatatu mpaka Jumamosi au Jumapili, unaombea. Hiyo ni ya maombi. Nimesema madhara ya kutokusoma neno la Mungu. Lazima usome. Unaanzaje? Nenda kajipangie mwenyewe. Kwamba jamani, mimi nataka nianze kusoma Mathayo. Mathayo na sura 28 kama sijakosea. Kwa hiyo kila siku unasoma sura hii. Na ukisoma sura moja, ambia Mungu unasema nini na mimi hapa? Unapita. Kwa hiyo kwa siku unakuta umesoma, umesoma kwa mwezi, umemaliza, unaendelea mbele. Nakwambia maisha yako yatakuwa kama yalivyokuwa yako mwanzo. Kama ambavyo tunapanga, naenda Iringa, nitakwenda na basi gani? ABC. Okay. Nataka niondoke na basi la saa ngapi? La saa 2. Nataka siti gani? Siti za mbele. Kwa inabidi ninunue tiketi mapema. Tiketi napataje? Kuna agent wa basi. Hiyo ni mipango. Bwana asifiwe sana. Hata mipango mingine tuko wazuri sana kupanga. Lakini mipango ya kiroho tunakuwa hatupangi. Hata unasema nakwenda kanisani leo, mtu anasema nikienda kanisani nitavaa hivi. Hata nyumbani tutapanga mipango ya chakula. Sijui labda wenzangu wampangage. Lakini mimi kuna ratiba. Tena wakikosea ratiba ya kula changu ndakuwa mkali kuliko mnavyofikiria. Na wafundisha mipango na utaratibu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 kama sijakosea, Mtume Paulo anawaambia, nasikia huko kwenu kuna watu wanaishi bila utaratibu. Kazi yao kupata habari za watu, wanashindwa kufanya kazi zao wenyewe. Kwa hiyo naambia Jumatatu mimi nyumbani kwangu tunakula nini? Tunakula ubwabwa na maharage. Okay? Jumanne tunakula nini? Viazi vya kuchemsha na karanga za kukaanga na chai ya rangi. Jumatano tunakula nini? Jumatano jamani, sisi kwetu tunakula ugali na mboga za majani usiku. Alhamisi tunakula nini? Alhamisi tunakula makande. Makande yenyewe tunachanganya karanga, tunachanganya maharage, tunachanganya na njugu mawe, na yanawekwa nazi na carrots. Mpango. Jumamosi tunakula chapati na maharage. Jumapili tunakula nini? Ubwabwa na maini. Haya, wewe ratiba yako ya kula ya wiki niambie, nyenze mnakulaje nyumbani? Kinachokuja tu. Sasa hayo sio maisha. Na hiyo imewagusa. Ndio uzuri wa kuja kanisani. Bwana asifiwe. Unachofanya ni hivi, ukishakuwa na ratiba nzuri ya kula wiki nzima, sasa unajua okay, kama Mungu aishivyo, niliwaambia Mithali 16:3, Mungu huwa anabariki mipango yetu. Kwa hiyo ukishaweka mpango unamwambia Mungu, huu ni mpango wangu wa kula chakula kwa wiki nzima, naomba sasa unisaidie, unibariki, nipate akili ya kutafuta fedha. Kwa hiyo nikipata fedha yangu, nitahakikisha kuna mchele, kuna maharage, kuna viazi vitamu Kuna karanga za kukaanga, nitahakikisha kuna unga wa ngano, nitahakikisha kuna mafuta, ili ule mpango wangu uende sawa. Hayo ndiyo maisha ya watu waliookoka. Tuna Yesu. Yesu alikuwa na akili za Roho Mtakatifu. Na Mungu ni Mungu wa mipango. Niliwaambia watu asubuhi, nikasema hata Yesu kuja, Yesu tu hakuja vugu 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 Yesu kashuka, hakuna. Kikao kilikalika mbinguni. Jamani, tunataka tumuokoe mwanadamu. Mpango gani? Tumtume mtu aende. Nani ataenda? Watu kimya. Baadaye Yesu akasema mimi nitafanya nini? Nitakwenda. Na ukienda duniani wakikuona umeshuka kama Mungu pa watakuogopa. Mpango. Kwa hiyo sasa nenda kama kabinadamu. Lakini kwa binadamu naye hawataamini wewe kama ni Mungu. Kama utaingia kwa mama ambaye ameolewa, yule basi uende kwa msichana mwanamwali ambaye ni bikira, ili ukuu wa Mungu uanze kuonekana pale. Sasa tukiangalia msichana gani hapa anaweza kabeba ujauzito wa Yesu? Huyu haeleweki, huyu haeleweki, huyu haeleweki. Yule anajielewa. Malaika kuku, malaika sasa wanaenda kampe taarifa mapema. Salamu Maria, Bwana amebariki wewe. Hapa watazaliwa sasa. Hey, itawezekana vipi mimi kwangu? Biashara imeisha. Mara pap kimimba do. Mtoto kazaliwa do. Hey, katoto kenyewe kama katoto kafika miaka 7, miaka 7 kakaenda hekaluni. Miaka 13 kamepotea potea. Miaka 30 hey, huyo kakatiza mtaani. Mama moja ametokwa damu miaka 12 na yule naye alipanga mpango. Akasema nimesikia habari za Yesu na ukubwa wake, nitajipenyeza hata nikishika pindo tu. Huwezi kufanikiwa kama huna mpango. Ujue madhara yetu na mipango yetu ya kiroho. Nimesema tunasoma Biblia, tunaomba, biashara imeisha. Na wote ambao tumeona kwenye vitabu vya historia wamekaa mpaka leo walikuwa na mipango. Sasa kuja sisi ambaye tumemjua Yesu Kristo, hata hujui nguo utavaa nguo gani Jumapili, ukiamka asubuhi za mwe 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 mwe. Hey, mwe. Hivi kuna nini? Si kuna hii shati, ngoja, hebu hii shati, imenibana. Hapana, si. Kitenge leo. Jamani, mbona hakikai vizuri? Hapana. Ibilisi ndio mvurugaji. Si ndio? Mpango wa Yesu alikuwa anaomba siku 40, yuko pale hekaluni anaomba, anataka aende, afu shetani akaja akamwambia, mvurugaji huyo. Wewe sikiza nikwambie, si imeandikwa ukijitupa atakuletea malaika utadakwa. Kweli kwa ni kuvuruga mpango wa Yesu. Yesu alikuwa amejawa na neno, akamwambia sikiliza nikwambie, wewe haujanipata hapa. Sasa wewe ukidanganywa na shetani, neno huna, hujasoma. Una umri gani? Tangu umeokoka una miaka mingapi? Halafu fikiria, tangu umeokoka ungekuwa unasomaga Biblia chapter 1 kila siku, leo si ungekuwa umemaliza? Mimi niliokoka wakati niko form 1 mwaka 89. Mpaka leo ni miaka mingapi? Kama nilikuwa nasoma kila siku tu chapter 1. Bwana asifiwe sana. Nimebarikiwa, amina. Bwana asifiwe sana. Tunalalamika watu, tunasema hatuna pesa, hela ngumu. Hivi tangu umeanza kuwa mkubwa ni shilingi ngapi zimepita kwenye mikono yako? Ungekuwaga unaweka kidogo kidogo, leo ungekuwa na shilingi ngapi? Ungeshindwa kujenga gorofa? Ungeshindwa kununua gari zuri? Kipata hela. Kipata hela tena, kwa sababu huna mpango, huna mpango, hauna, hujui chakula utakula nini. Leo umepata kanguruwe, unaenda ukanunua. Jamani, mwe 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 mwe, na kama kasoda kabaridi, mwe umepata, umepeleka. Mwanafunzi yuko kapata boom miaka 3, hana hata alicho save. Wanafunzi bahati nzuri wako hapo. Miaka yote boom kula. Unamaliza miaka 3 ya shule huna hata akiba 200. Ulikuwa huna mpango. Kwa hiyo wapendwa, Tuweke mpango wa kusoma neno la Mungu, na ndio maana nilikuwa nimwambia ni madhara ya kutokusoma neno la Mungu, ili tukitoka hapa na siku 21 tumalize mwaka, si ndio? Na mwaka 2024 na maombi yale ya siku 40 Bwana atayasindikiza. Tutatengeneza mipango ya kusoma neno la Mungu, mipango ya kuomba kila siku. Halafu Bwana akinipatia uzima, nikija mwezi wa 3 hapa tuje tutathmini, tangu umeondoka mtumishi wa Mungu, kila siku nimekuwa naomba. Bwana amenionyesha mambo kwenye familia yangu, kanionyesha mambo kwenye watoto wangu. Nimeomba, nimesukuma, nimeendelea mbele. Tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Ni maombi yangu Roho Mtakatifu ajuaye kukumbusha, akukumbushe neno hili la kusoma neno la Mungu kila inapoitwa leo. Akukumbushe kuomba kila inapoitwa. Na inawezekana ukawa ni mtu wa na mpango wako kusoma Biblia na kuomba ndio mpango wa kwanza. Ya pesa na familia tutakuja kufanya siku nyingine nikifika. Neema ya Mungu ni kuu mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru, na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu Baba, nainua juu, mikono yangu, mikono yangu Yesu, nainua juu, ninakusifu, ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu Baba, nainua juu, Yesu, mikono yangu Baba, nainua juu, ninakusifu, ninakusifu nakushukuru, na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu. Bwana ajuaye ya sirini akusaidie rafiki yangu. Tumepewa neema ya kuishi, tufanye ile tupasalo. Kusoma neno ambaye neno la Mungu Kristo mwenyewe, kufanya maombi ndio juisi yetu tuliokoka. Fuatiza maneno haya, fuatiza maneno haya, fuatiza maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, umesema lolote niliombalo kupitia jina la Yesu nitapewa. Mathayo 7:7 umesema ombeni nanyi mtapewa. Bwana umesema wakutanikapo wawili watatu, na wewe utakuwa katikati yao. Tuko zaidi ya watatu, tunaamini umekuwa katikati yetu. Tunaomba utusaidie. Roho ya kumbukumbu ikawe juu yangu, nikumbuke kutengeneza ratiba Ya maombi kila siku, kutengeneza ratiba ya kusoma neno lako kila siku. Roho Mtakatifu nisaidie, nikumbuke. Bwana umesema asikiae neno na kulifanyia kazi anafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba. Naomba mtu huyo awe mimi. Zimebaki siku 21. Zimebaki siku 21. Naomba unisaidie katika hizi siku 21. Nianze majaribio. Nianze majaribio ya kuomba kila siku na kusoma neno kila siku. Halafu mwaka ujao ukinisaidia nifanye hivyo siku zote kwa utukufu wa jina lako. Mikono yangu
Nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu.
Hebu tumshangilie Mungu wetu kwa makofi. Mungu anayetupenda, Mungu anayetujali, Mungu anayetuthamini. Amen. Ni mwaminifu sana. Unajua Mungu anaufahamu mwisho wako, anafahamu siku zako na anayafahamu maisha yako ya kiroho. Basi kama Bwana alivyolituma neno lake kupitia kwa mtumishi wake, naomba ulipokee na ulitendee kazi, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anayetujua vizuri. Kama unasoma, endelea kusoma. Kama hujaanza, anza. Tumekuwa watupu, tumejaza vitu visivyofaa ndani ya mioyo yetu badala ya kulijaza neno la Mungu. Ndio maana tunakosea. Madhara ya kutosoma neno la Mungu ni kukosea. Unakosea, unajikwaa kila wakati, unakasirika, unazira. Lakini mtu anayesoma neno la Mungu hawezi kufanya hivyo. Hata akikutana na maneno magumu ya kumshitumu, lakini anasema furahini siku zote, tena furahini katika Bwana. Hata akikutana maneno mabaya, anasema ndivyo alivyowafanyia hata wale waliotutangulia. Tena basi Mungu atusaidie nisiwe na maneno mengi kwa muda huu. Hebu tumshukuru Mungu aliyezungumza nasi na tuweke mapatano na Mungu wetu. Ukiweka mapatano na Mungu, Mungu anakusimama, atakuamsha, atakukumbusha, maana Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutukumbusha. Hebu tumshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa wema wako. Asante kutuambia neno jema. Umetuona ya kwamba hatuna kitu ndani ya mioyo yetu, tumefilisika, tumejaza vitu ambavyo havistahili kuwemo. Baba, naomba sasa tusaidie ili tulijaze neno lako liwe taa ya miguu yetu, tusipotee, tusidanganywe, tusichanganyikiwe, tusikate tamaa, maana neno lako ndilo kioo na ramani yetu. Baba, naomba tusaidie. Bwana wangu, naomba utupe hatua mpya tena nyingine. Yale maisha tuliyokaa yatosha, tunataka sasa hatua nyingine mpya. Tuko mwishoni mwa mwaka, tumalize vizuri pamoja na wewe Mungu, na kisha tuanze vizuri pamoja na wewe Bwana. Ninakuhitaji.